Kwa mwaka wa fedha 2021/2022, Manispaa ya Temeke kupitia Idara ya Fedha na Biashara, Idara ya Mipango Miji, Idara ya Maendeleo ya Jamii, Idara ya Utumishi na Utawala, Idara ya Elimu Msingi, Idara ya Elimu Sekondari, Idara ya Ujenzi, Idara ya Afya pamoja na Idara ya Maendeleo ya Jamii na Vijana imekuwa ikifanya jitihada za maksudi kuhakikisha mapato yanakusanywa ipasavyo. Katika eneo hili tumeweka nguvu kubwa katika kuhakikisha tunakusanya mapato. Mapato ni injini ya halmashauri, na mapato ndiyo ambayo yametusaidia kwa kiasi kikubwa kufanikiwa katika utekelezaji wa miradi. Halmashauri yetu inaendelea kufanya vyema. Inaendelea kufanya vyema katika ukusanyaji wa mapato, na kwa kupitia idara ya fedha kwa mwaka uliopita 2021/2022 Manispaa ya Temeke ilikuwa imeweka makadirio ya kiasi cha shilingi bilioni 37. Lakini juhudi kubwa zilizofanywa na watumishi, lakini bila kusahau ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa wananchi, wafanyabiashara, tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 39.9. Tunayo mafanikio mengine makubwa kwenye idara ya elimu sekondari. Kupitia idara hii manispaa imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali yenye thamani za Kitanzania bilioni 4.8, na hii inajumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa, mabweni, bwalo, matundu ya vyoo, maabara na shule mpya. Kuna ujenzi wa shule mpya ambayo iko Dovya, pamoja na mradi wa miundombinu ya maji. Nyinyi ni mashahidi kila mmoja namna ambavyo halmashauri yetu imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya. Kwa kupitia mapato ya ndani tumejenga vituo vitatu vya afya kwa jumla ya kiasi cha bilioni 1.5. Juhudi hizo zinaendelea chini ya usimamizi mzuri wa watumishi. Tunaamini kwa mwaka wa fedha huu tutafanya makubwa zaidi kwenye sekta ya afya. Lakini tusio wachoyo wa fadhila. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Halmashauri yetu ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya utoaji wa mikopo, na hadi kufikia Juni mwaka huu 2022 halmashauri yetu imefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi bilioni 3.0 kwa ajili ya kukopesha vikundi. Na katika fedha hizo shilingi bilioni 2.1 zimetumika kukopesha vikundi 178 ambavyo ni shilingi milioni 897 zimekopeshwa kwa vikundi 123 vya wanawake, shilingi milioni 723 vikundi 31 vya vijana, shilingi milioni 561 na vikundi 24 vya watu wenye ulemavu. Utoaji wa mikopo ni takwa la kisheria. Sisi tutaendelea kusimamia takwa hili la kisheria, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza tuyafikie makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni makundi yenye watu wengi. Mimi kama mkurugenzi, lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya mikopo ya halmashauri, nitahakikisha mikopo hii inafika kwa walengwa.